Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Bosi, mimi nasema wewe unaweza isiji na bibi na ukiambia unataka haki hapa na kuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio isu. Isu ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Isu ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Isu ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama bosi anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
sasa, mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama wewe kenye unaweza sema acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Bwana Caleb, mimi naomba ukule kiapo tafadhali.
Yes bwana,
Inua mikono juu tafadhali. Umeinua?
nimeinua.
Nataka utaje majina yako yote, eh? Kwa hivyo nasema mimi
Eh, mimi ni bwana Caleb Mnabulikidiabai,
naapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
nitamtii na kumshughulikia mke wangu.
nilimekosea mke wangu,
Naomba msamaha kwa mke wangu.
naomba msamaha kwa mke wangu,
Namhakikishia kwamba nimeachana na Doreen ambaye ni mke wenyewe.
na wachana na Doreen mke ya wenyewe.
Nitarudisha sufuria na karai zake.
Chukua hiyo Gidi.
Alikuja na sufuria na karai, hiyo tuliambiwa.
Hapana, hapana, hiyo sijaona hata mimi.
Ndugu yangu, lazima urudishe sufuria na karai.
Bwana Gidi, bwana Gidi.
Si, Mary amesema alikuja na
Siwezi hapa hiyo makaraya na masufuria.
Unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua,
Ulijuanga ni bibi ya mtu.
mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana, hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba,
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Yes sir.
Ongea na mke wako.
Hello, hello baby, hi darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Titus. Hello, Bwana Anthony, habari gani?
Nzuri kabisa.
Nimepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
We ni Gidi na Ghost asubuhi.
Yes. Ni Gidi na Ghost asubuhi hapa.
Ndio hiyo sasa dadi.
Miaka mingapi Bwana Anthony?
Miaka 34.
34. Na huyu mke wako?
Yako 27.
27. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka huu ni mwaka wa sita sasa.
6 years. Mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo yeye amehama kwingine na hao watoto watatu.
Hajaoleka lakini ako kando na hao watoto.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa napenda arudi tu tukae tu chini mahali pamoja tuzungumuze tuelewane tu kama watu wazima turudiane ndoa yetu iendelee, maisha yetu iende safi.
Ni sawa ndugu Anthony, na ndio maana umeileta patanisho ili tuweze kusaidia uweze kurudia na mke wako. Na hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy. Kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano ni baada sasa vile alijulia hapo. Yeah? Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake. Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mke wako kukubaliana kwamba mtengane kidogo.
Hivyo hapo sasa.
Na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa.
Yaani unaweza toka kazi ulale njaa, Gidi kweli? We Gidi.
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa. Hata kama mtu ameamua kukaa kando.
Si si rahisi. Ukipata Mluya yule analala njaa, chungana na huyu Mluya sasa.
Hello?
Kariuki.
Yes.
Habari gani?
Nzuri sana.
Hebu tuambie eti nini ilitokea?
Ni mke wangu, yani wakati alikuja akiwa mgeni, alikuja kwa boma, alafu ni kama kwao hakuwa amefundishwa mtu huwa anatii wazazi ya upande wa kwa kina kijana. Sasa ya akakuja akakaa kama penye amekuja akasahau ni kwa boma ya wenyewe amekuja, akatake advantage ama juu alikuwa amesetiwa free, akakaa kama mwenye sasa ako free kwa kufanya kila kitu. Mzazi akiongea jambo yani anakaa ni kama amheshimu mzazi kwa matamshi. Akiambiwa afanye mambo yake, kama nikimwambia ende shamba anakataa. Anasema ataenda shamba akimea mkia.
Okay, kwa hivyo Millicent, wewe umesema ulisha move on na jamaa awache kukutafuta, si ndio?
Atafuta mwingine, apee mimba pia aruke.
Irene, haumjui ama utaki mambo yake tena?
Simjui na sitaki mambo yake.
Hautaki mambo, alikukosea sana eh?
Mwambie sitaki mambo yake. Ananisumbua. Sitaki mambo yake na nilishamwambia. Mbona wapigie tena simu kuniambia hizo ujinga?
Ni vile tu unajua anakupenda. Unajua mtu akipenda mtu huwa anajaribu njia zote za kuweza kumshawishi. Anakupenda sana Irene. Irene.
Naweza kata hii simu.
Irene.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nilikuwa naulizaje? Hii pesa tunamkaa kutafuta kila asubuhi. Ni nani alipoteza? Na alipoteza akiwa
Utarudi kwa Onyanja?
Ndio.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tafadhali tukimaliza patanisho.
Hello my dear.
Sio wewe. Naanza na wewe Onyanja una haraka nini? Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Nasema wewe unaweza iziji na bibi na ukiambia unataka haki hapa na kuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio issue. Issue ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Issue ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Issue ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama kwanza anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
Sasa mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama Acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa. Haya.
Haya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata wewe hujui kwetu. Sasa nitajuaje kwenyu?
Hey. Akinyi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu, amekata simu.
Wacha yeye akate simu, hakuna Kenya alikuja kusema hapo kwa redio ilimshinda.
Hey. Hey.
Kama mtu ameacha bibi ni